Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa sayyidina wa shafi'ina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatamil anbiya'i wa imamil mursalin. Rabbana alimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Rabbana zidna ilma warzuqna fahama fahama an-nabiyyin fasahatal mursalin wa ibaratal muttaqin wa ilhama malaikatika almuqarrabin wa mitna ya rabbi ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ba'd. Mwalimu Hashim, kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, leo tunaendelea na darasa yetu hii. Tutachukua abiyati moja baada ya kuwa huku nyuma tulisoma abiyati tatu bil alifi irfa muthanna wa kila idha bimudhmarin mudhafan wusila kilta kadhaka ithnani wa ithnatani kabnaini wa ibnataini yajriyani wa takhlufu liya fi jami'iha alif jarran wa nasban ba'da fathin qad ulif. Idhan nastamiru al-yawm fi hadha al-bayt warfa biwawin wa biya'i jurur wansib salima jami'in amirin wa mudhnib. Sio, anasema warfa biwawin wa biya'i jurur wansib salima jami'i amirin wa mudhnib. Kwa maana warfa biwawin wa biya'i jurur wansib, irufaishe kwa kutumia wau, wa biya'i na kwa kutumia ya, ujurur wansib, ijarishe hilo jina, wansib na vile vile linasibishe jina gani hilo? Salima jamii, kwa maana jamu mudhakkar salim, amir mithlu amir wa mudhnib, na neno mudhnib. Anasema dhakara almusannifu, ametaja mtunzi wetu kismaini, migawanyiko miwili, yu'rabani bilhurufi, ambayo inairabiwa kwa kutumia herufi. Ahadahuma, moja kati ya migawanyiko hiyo, al-asma'u sita, ni yale majina sita, wathani almuthanna, na la pili ni muthanna. Waqad taqaddama alkalamu alayhima, mazungumzo au maelezo kuhusiana na topiki mbili hizo za asma'u sita na muthanna yameshatangulia, ana haja tena kueleza hapa. Thumma, kisha dhakara fi hadha albayt qismi thalithi, baada ya hapo mtunzi wetu akataja katika beti hii kifungu cha tatu. Kipi hicho? Wa huwa jamu almudhakkari salimi, nao ni jamu mudhakkar salim, wa ma humila alaihi, na ile ambayo ilikuwa ni mulhaqun bi jami'in mudhakkar salim, kama tulivyosoma katika muthanna, kuna muthanna na kuna mulhaqun bil muthanna. Kwa hiyo huwa jamu mudhakkari salim, ni jamu mudhakkari salim wa ma humila alaihi, kwa ma wa ma uliqa bih, na kitu ambacho kimefanywa ta'liq, kwa maana ni mulhaqun bi jami'i mudhakkar salim, lakini sio jamu mudhakkar salim. Wa i'rabuhu, na irabu yake jamu mudhakkar salim bil wawi raf'an wa bil ya'i nasban wa jarran, wa ashara bi qawlihi amirin wa mudhnibi, kwa maana ametaja amir wa mudhnibi. Sawa, eh? Hii mudhnibi inakuwa ni wasfun na hii amir itakuwa ni alam. Kwa hiyo ila ma jumia hadha aljami, majina ambayo yamekusanya jamu hii, wa huwa qismani, ni majina aina mbili, kuna jamit na kuna sifa. Jamit na kuna sifa. Kwa maana amir huwa jamit, alafu mudhnibu huwa sifa. Anasema fayushtaratu fil jamidi, fayushtaratu fil jamit, yamewekwa masharti kuhusiana na jina jamit, an yakuna alaman limudhakkari, kwanza iwe alam lakini inamuhusu mwanaume, tena akil, awe ni mwenye akili, lakini pia khalian, iwe imeepukana min ta'i ta'anithi, na tau ya ta'anith, wa min tarkibi, na vile vile iyo alam Isiwe ni alam murakkab, mfano Abdullah, mfano Abdul Karim, mfano Abdul Rahman, isiwe hivyo. Au New York, Hadhramaut, isiwe hivyo. Fa in lam yakun alaman, ikaja kutokea kuwa si alam, lam yujma bilwawi wan nuni, hatuwezi kuifanya jamu mudhakkar salim kwa wau na nuni kama ikuwa alam. Fala yuqalu fi rajuli, huwezi ukasema kwa rajul ukasema rajulun. Naam, japokuwa ilo neno rajulun linafaa idha sughira, litakapofanya tasghiri jaza dhalika, unaruhusiwa kusema hivyo, nahau rujailun rujailun. Umeona? Liannahu wasfu, kwani ukishasema rujailun kwa sababu litakuwa lishahama kutoka katika waalam limekuja katika usifa, kwa maana ni kijibaba, ni baba chenye sifa ya udogo udogo. Wa in kana alaman, lakini ikatokea kuwa ni alam lakini ghairi mudhakkari, lakini si alam mudhakkar, lam yujma bihima, haiwezi ikafanyiwa jamu mudhakkar salim. Fala yuqalu fi Zainab Zainabun. Wakadhalika in kana alaman limudhakkari ghairi aqili, na vile vile ikatokea ikawa ni alam lakini mudhakkar tena li ghairi aqil, fala yuqalu fi lahiqi, wala haisemwi katika neno lahiq ambayo ni ismu faras, jina la mpanda farasi, lahiquna. Wa in kana fihi ta'u ta'nithi, na ikitokea kuwa na ta'u ta'nithi, fakadhalika la yujma'u bihima, vile vile haifanyiwi jamu majina mawili hayo. Fala yuqalu fi Talha, uweze ukasema katika neno Talha ukasema Talhun, wajaza dhalika alkufiyuna, lakini hilo neno Talhun wamelijuzisha watu wa Kufa. Huku chini akasema dhahaba alkufiyuna, wamedai watu wa Kufa ila annahu yajuzu, kwamba inaruhusiwa jamu, kuifanyia jamu la alam mudhakkar, ni alam mudhakkar ambayo makhtumun bita taanithi, ambayo imeishiliwa na ta taanithi ka Talha, sababu Talha ni alam, jina la mwanaume, wa Hamza wa Jumaa, ambayo Jumaa ipo, lakini wa Jumaa jamu mudhakkar salima bil wawi wa nun. Majina haya ambayo ni alam lakini yameishiliwa na ta taanithi, unaweza ukayafanyia jamu bil wawi wa nuni, sawa, inda rafi'i au yai wa nuni inda nasbi wal jarri, baada hadfi tai taanithi. Lakini utayafanyia jamu majina hayo baada tu ya kuiondosha ile ta taanithi allati fil mufradi, ta ambayo inapatikana katika neno mufradi, Talhatu, Hamzatu, Jum'atun. Wawafakahum ala dhalika, wakaungwa mkono juu ya hilo, akawaunga mkono juu ya hilo Abul Hasan ibn Kaisani. Wa ala dhalika yaquluna, kwa mapito hayo wanasema jaa Talhuna bihadfi ta'i ta'nithi alladhi yujadu fil mufrada. Jaa Talhun wa Hamzun wa raaitu Talhina wa Hamzina, walahum ala dhalika thalathat adilla, na wana dalili tatu katika hili walilolisema. Sasa dalibu wapo kuzidadavua vizuri mwenyewe hizo dalili tatu. Mimi nimekupa njia tu, hebu ziangalie hizo dalili zao tatu ambazo wao ndiyo mashiko kwao. Kwa hiyo ajaza dhalika alkufiyuna, wamelijuzisha hilo watu wa Kufa. Wakadhalika idha kana murakaban, na vile vile ikaja kutokea alam ikawa ni alam murakkab, fala yuqalu fi Sibawaihi au fi Saibuya, wanamuita Sibawaihi na kuna mwingine wanamuita Saibuya. Uwezi ukasema katika alam ya Sibawaihi ambayo ni alam murakkab ukasema sibuyu sibayu siba si wai baihun, uwezi kusema hivyo Sibawaihun, Sibawaihun au Saibuyahun.
Sibawaihun au saibuyahun, uwezo ukasema hivyo, lakini waajazahu ba'dhuhum, lakini hilo wamelijuzisha wengine. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawachuoni wa nahwu wanakubali ala murakkab kuifanyia jamu mudhakkar salim biziyadati alif wa nuni fi rafi wa biziyadati al-ya'i wa nuni fi nasbi wal jarri, lakini wengine wamelikataa hilo. Sasa jambo likishakuwa na ikhtilafu, hatuwaambie hawa wamekosea, tukasema hawa wamepatia. Kanuni ya kisheria inasema la yunkaru mukhtalafun fihi, jambo ambalo wanawazuoni wametofautiana, jambo hilo waliekewi mgomo. Wa innama yunkaru, hakika litapingwa na kukataliwa, mujma'un alaihi, jambo ambalo watu wamekubaliana hivi, wao ukasema hivi. Kwa hiyo wayushtaratu fi sifa, yameweka masharti kuhusiana na sifa antakuna sifatan limudhakkarin aqil, hiyo sifa iwe ni mudhakkar tena mwenye aqil, lakini khaliyatan min ta'i ta'nithi, iwe imepukana na ta'u ta'nith, laisat min babi af'ala, ambayo haipo katika mlango wa af'ala fa'alau, wala min babi fa'alani na fa'ala, wala mimma yastawi fihi almudhakkar wal muannath, wala katika sifa ambazo zinauiana katika sifa hizo kimatamshi mudhakkar na muannath na kimaana pia. Akasema fakharaja biqaulina, tumevua maneno yote pale tuliposema sifatu limudhakkari, iwe sifa ya mwanaume, makana sifata limuannathi, kwa maana kaivua ile sifa ya muannath. Fala yuqalu fi haidhi, huwezi ukasema kwa mtu mwenye hedhi ukasema haidhuna, sababu ni sifatun lakini ni ya muannath. Wa kharaja biqaulina, na tunatoa maneno yetu aliposema aqil, kwa maana antakuna sifatan mudhakkarin aqil, ma kana sifatu mudhakkari ghair aqil, ameivua ile sifa ya mudhakkari asiyekuwa na akili. Fala yuqalu fi sabiqi sifatun faras, ni sifa ya farasi ukasema sabiquna. Hapana, huku nilisema sifa mpana farasi, hapana, hii ni sifa ya farasi. Sabiqu sifatul faras, sifatu farasi, uweze ukasema sabiquna. Kwa sababu gani? Sababu hii ni sifatu mudhakkar lakini ghairu aqil. Wa kharaja biqaulina, na vile vile amevua maneno yote aliposema khaliyatan min ta'i ta'nithi, hiyo sifa ya mudhakkar aqil lakini hiyo imepukana ta ta'nithi. Makana kavua ile sifa ambayo sifatul mudhakkar aqil, sifa mudhakkar aqil lakin fihi ta'u ta'nithi, nahau allama, fala yuqalu fihi allamuna, sababu hii ni sifatul mudhakkar lakini fihi ta'u ta'nithi. Kwa hiyo kwa kuwepo ta'u ta'nithi huwezi ukaifanyia jamu mudhakkar salim. Lakini vile vile wa kharaja biqaulina, amevua maneno yetu aliposema laisat min babi af'ala fa'ala ma kana kadhalika nahwu ahmaru hamra muannathahu hamra'u. Mbona af'alu fa'ala ahmaru hamra, fala yuqalu fihi ahmaruna, huwezi kusema hivyo sababu iko katika ala wazni alfi'li. Wakadhalika ma kana, na vile vile amevua sifa ambayo mimbabi fa'alani fa'ala nahau sakarani sakara, fala yuqalu sakara sakaranun, huwezi kusema hivyo. Wakadhalika idha stawa, na vile vile zikiwiana na kufanana fil wasfi almudhakkar wal muannath, zikawa zinashare katika sifa ya mudhakkar na muannath, nahau saburun wa jarihun. Hizi ni sifa mbili ambazo zinashare, mraatun saburun mraatun jarihu, rajulun saburun rajulun jarihun. Fa in yuqalu rajulun saburun wa mraatun saburun wa rajulun jarihun wa mraatun jarih, kwa maana mtu mwenye kusubiri na mwanamke mwenye kusubiri, mwanamume mwenye kujeruhiwa na mwanamke mwenye kujeruhiwa. Fala yuqalu fi jami'i mudhakkar salim saburuna wala jarihuna. Kwa sababu gani?
Yastawi fihi almudhakkar walmuannath, hiyo ni sifa ambazo kuna uwiano katika sifa hizo, anashare mwanamke na mwanaume pasi na kuona tofauti yoyote. Wa ashara almusannif, kwa kumalizia, ameashiria mtunzi wetu ila jamidin jamii, sawa, lishurutin allati sabaqa dhikruha, kwa maana ila jamidi ameashiria fisatul jamid aljamii, yenye kukusanya lishuruti allati sabaqa dhikruha, masharti ambayo yametangulia utajo wake, biqaulihi amir fa innahu alam limudhakkar aqil. Hiyo amir ni alam, mwalimu Hashim elewa, hiyo ni alam tena limudhakkar aqil khali min ta'i ta'nithi, haina ta'u ta'nithi wa min tarkibi, na vile vile si alam murakkab kama vile Sibawaihi. Fayuqalu fihi amiruna, unaweza ukasema amiruna, unaweza ukasema amiruna. Warfa biwawin wa biya'i jurur wansib salima jami'in amiri wa mudhnib, amiruna mudhnibuna, unaruhusiwa hapo kwa sababu haina ta'u ta'nithi na vile vile imepukana na ile tarkibu mazji. Wa ashara ila sifati almadhkura awalan biqawlihi, akaashiria kwa sifa iliyotaja mwanzoni aliposema wa mudhnibin, fa innahu sifatu limudhakkarin aqil, kwani mudhnib mtenda makosa ni sifa ya mudhakkar, mtu mwanamume mwenye akili, lakini khaliyatan min ta'i ta'nith. Hiyo mudhnib imembalikana na kuepukana na ta'u ta'nithi, kuashiria kwamba hiyo sifa ni ya mwanamke. Walaisat min babi af'ala fa'ala, lakini vile vile haipo katika sifa ya katika wazni wa af'al fa'ala ambaye hamra ahmaru hamra, wala min babi fa'alani fa'ala, wala haipo katika wazni wa sakarani sakara, wala mimma yastawi fihi almudhakkar walmuannath, wala vile vile haipo katika sifa ambazo zina uwiano kati ya mwanamke na mwanamume, jarihun wa saburun, fayuqalu fihi mudhnibuna. Hapa ndipo alipoishia mzee wetu huyu Ibn Maliki. Insha Allah tutakuja kuendelea mbele na abiyati zetu zinazofuata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alafa minkum.